You're not worthy to be called a husband.
Ati Mama Mwangi unasemaje? Ati he's not worthy to be called a husband. Then what are you doing there? I thought when you came to live there, you wanted to live with a husband. And you're still living there, knowing you're living with your husband. If he's not worthy to be called a husband, what are you doing there? Hmm? Watu msionenge tu ati mtu akikushika na makosa, badala ya kuomba msamaha, unaanza kumwambia vitu zenye zinamuuma ili wewe ufurahie kwa roho yako. Nakwambia inakujanga saa zingine na backslide. Hey, mcheze tu. Mcheze tu na mabwana. Mabwana ni wachache duniani. Wewe umebarikiwa, Mama Mwangi, umepata bwana wa heshima, anakuheshimu, anaheshimu familia yenu, na ndio bado unaita
Peni simu yangu.
Niangalie yake.
Tulia.
Simu yangu.
Ni nini nini?
Si upatiane yako kwanza, afungue yako.
Si ako na simu yangu pia.
So niangalie yake kwanza.
Afungue yako kwanza, afungua yake kwanza.
Haina shida.
Leta hii ni mimi nitashika hata si wewe utakaa nayo.
Ah ah, wacha akae na zote mbili. Wacha akae na zote mbili.
Rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ ũrarehe haha mbere ya andũ?
Mam, tulia.
Eh? What are you doing?
Utakuja kuelewa
Lazima uende kwa wazee wa chama uonane nao.
wazee kufanya nini.
Lazima. Hii ni madharau inakaje mbele ya
Kama ako clean, mam, kama ako clean, tutaenda.
na nani amekwambia yuko clean?
Kama ako clean, hii masaa 7 anaingia kutoka, anatoka wapi?
Nani amekwambia hayuko clean? He.
Mi nikichelewa, I remember last time nikichelewa kwa nje nilimpigia simu. Nikamwambia I'll be late.
Papa Mwangi, wewe unapika simu ati kwa sababu unataka kufurahisha pipi yako asione huwa una cheat. Yeye hakupendi. So hana hiyo time ya kukuambia ya kwamba amechelewa ama ako mahali fulani, haezi kukuambia kwa sababu huyo msichana ni vitu ni mbili, amepepewa akili na mama yake kama wengine ambao nimewasikia, ama hakupendi. Utawahi kwenda wapi na wamama? Si wewe mwenyewe huko unasema hapo you're still young. What are you doing with wamama? Eh? Wamama wale wanaendanga chama ni wale watu wameamua, wameoleka, wanataka kukaa kwa boma yao. Hmm? Yaani wako na watoto, akili ile wanafikiria tu ni watoto wao na bwana yao. Wewe unasema wewe you are still young, unafanya kazi gani na wamama?
Every Friday and Saturday and Saturday.
Eh? Eh. Ya kupelekana nyumbani.
Mimi nimesikia kutoka leo. Mama director, kuna vitu kama unasikianga chama ya usiku.
Eh, za kupelekana nyumbani na wanarudi usiku.
Usiku wanapelekwa usiku. Na mbona
Mm.
Mi kitu inanishangaza mam, uko
asiniambie?
Mm.
side ya msichana wako hata akifanya makosa.
Eh, lazima nikuwe side ya msichana wangu kwa sababu
Ndio maana nilikuita ukuje uje. Unajua sasa kuongea kwa simu pengine inaweza kuwa kama napendelea side moja.
Ndio naendelea kusearch. Na masearch siko side yake mimi. Siwezi kuwa
Uko side yake, siende amekuita.
Na si hata uko side ya mtoto wako.
Si ni yeye amekuita. Huyu ni mtoto wangu, damu yangu, nitaweza aje kukua
ndio nasema
Kwa hivyo una support makosa yenye anafanya.
against it? Hakuna makosa mi naona.
Ati damu yangu nitakuwaje against it? Ukipata ako kamsichana kako kamekuja kwa nyumba yako na kameiba pesa na bado ni damu yako, utakaambia tu wewe iba hiyo pesa, chukua uende ufanyie ile kitu unataka kufanya, kwa sababu wewe ni damu yangu, hakuna vile nitakuwa against you. Hivyo ndio utasema? Ama ni kuongea tu kwa sababu unataka lako lenye unataka litimizwe? Tumbafu mafia.
Waguma guma guma myoyo gajje mu tawuni. Esumba byenyuma mutile laini mukute sauti. Esumba byenyuma mutile laini mukute sauti. Mala kumusola kwasula baba.
Kuna makosa mi naona.
Wakisema tufanye kitu niweke anti delete hapa ya kitu kama 2 months ago. Kwa sure utapatikana na kitu yote.
Mimi niko clean. Mimi sina shida. Angalia chochote unataka.
Hata nikitaka niende na simu yako.
Hata ukitaka kwenda, hata wacha hivyo. Hata nikimwachia hii simu the foreign, unless ni mtu wa kazi atakuwa ananiambia ulipigwa na so and so na ilikuwa ni business. Ilikuwa ni mambo na job.
Okay.
Mimi sina shida hata kama nitamwachia. Bora tu ikipigwa naye kwenye niko.
Unasema hauna shida kwa sababu unajua hata umeshazidelete na unajua hata hujaandika hivyo anasema hizo maswiti hata sijui maneno. Lakini hata si mambo na hivyo.
Nikuachie.
Ni sawa yako imesachiwa kwa sababu unataka angalie. Lakini mimi yangu sijapeana ruhusa ya yangu iangaliwe.
Nilijua utakataa.
Unafaa kunitrust.
Nilijua mambo yote utakaje.
Ungeniita mimi.
That when I lost the trust with you.
Ukipata mwanaume ame lost trust in you, Vile Papa Mwangi anasema ame lost trust in you. Nakwambia Mama Mwangi, for you to bring that trust back, you will work your ass out. Yaani hiyo trust kurudi tu, yani sasa Papa Mwangi aanze tu kukuangalia ati kasupu kangu, kuja tukae hapa hivi, eh? Aanze kucheka vile alikuwa anacheka kitambo. It takes time. Na ni wewe mwenyewe tuko unatoa hiyo trust kwa bwana yako. Bwana yako mzuri, ni nini na kusumbua mtoto wetu?
Na unapenda kuuliza uliza.
Alikujibu aje?
Aliingia hapa saa 8 ya usiku nikamwambia umetoka wapi? Akaniuliza ukijua ufanye. Surely as my wife.
Okay.
I was not happy about that.
Yes. Hapa kuna jamaa anaitwa Martin, unamjua?
Martin.
Huyo ni kazini yangu.
Martin unamjua?
Kazini anaitwa Martin.
Kuna kazi inaitwa Martin.
Kwani ni lazima ujue kila mtu kwetu?
Okay. Ka Martin.
Haki alai, hii ni majaribu. Kwa hii dunia kila mtu anaweza kuwa cousin. Bwana yako akikupata na mtu huyo ni cousin. Watoto wako akikupata na mtu ni cousin yangu. Rafiki yako ambaye hukutaka akupate na huyo mtu akikupata, huyu ni cousin yangu. Ukitoa stori ya uongo watu wasijue ya kwamba unaongelea juu ya nani, ni cousin. Hey, si neno cousin.
Akamwambia yes, I'll be available anytime, don't worry. Akamwambia nakuja date 28. Akamwambia uongo. Akamwambia be serious.
Ngoja. Hiyo date 28
Akamwambia nakuja date 28, yeye akasema uongo peke yake.
ilikuwa saa ngapi?
Vile alikuwa na chat. Alikuwa na chat saa 5 na dakika 34
Ya usiku.
Ilikuwa ni kazini yangu.
ya usiku. Yeah.
Na wewe ulikuwa wapi wakichat? Na usituulize maswali.
Mama jameni. Yaani unamaanisha ya kwamba unaonyesha msichana wako ya kuwa bwana yako asipokuwa akuwa na chat na wanaume. Na yeye pia, yani tit for tat. Akitoka na yeye pia atoke. Mimi kweli nataka tu kuuliza, yani kweli kabisa. Wewe ulikuwa unafanya hivi huko kwako ama hii tu ni vitu naambia msichana wako afanye? Sikuelewi.
Ulikuwa wapi wa Yeye ananga semina za kuenda.
It kazini yake usiku. Niko kwa nyumba. Hata wacha hata ikipigwa anaenda kitchen, bedroom, hajaichukua simu nilikuwa available.
Sasa.
Na kama
Bas, that's a cheating wife. Ukiona tu pipi yako ako na simu, na hiyo simu wakimpigia simu lazima atoke nje, ama mkiwa sitting room na ni usiku aende bedroom. Na hata huko bedroom akiongea maneno huwezi sikia anasema nini. Ama kama ni bwana yako wanapikia yeye simu, anajifanya ati asikii, anaenda kutafuta network huko nje. Nakwambia that's a cheating man. Na ndio kenye mama huyu mama anafanya. Unaweza eleza, yani unaweza hata mtoto wa class 2 anaweza ona hiyo.
kuchat, mimi naingia kwa nyumba naweka mpaka simu yangu, watoto wanachezea simu.
Okay.
Nawawekea cartoon, wanachezea.
Na hata sinaonanga ikicheza na watoto.
Na kuna namba amesave mama hapa, naona huyu ndo ameweka DP hii. Mama. Naona nimeona hii text hapa juu. Anamwambia tu don't worry, sitasema hayo mambo yote. Ni mama amesema. Should I open?
Ifunguliwe.
Haitafunguliwa.
Hiyo text anasema hiyo iko hapo juu tena akasema mom, nimekuambia mara ngapi sitaki kushinda nikigombana na mzee, but you keep on forcing me do things zenye sitaki kufanya. Huyo ni your wife ameandika hivyo, I think. Mamake akamjibu akamwambia don't forget the secret that I have.
Ha?
Don't forget the secret that I have.
Ukiendelea kunilazimisha utajua haujui. Just forget about mimi kurudi ushago. Mimi hakuna mahali penye nitaenda. I'm here to stay and you have to respect that.
You are there to stay. Kwani ni kwako? Yaani wewe sasa unaona utaishi hapo mpaka miaka ngapi? Hawa ndio mama wanageuzanga ndoa ya mabinti wao. Eh? Mama anakuja anakaa hapo hivyo kidogo kidogo, Unasikia anaanza kunyemelea bedroom ya mtoto wake saa zile msichana wake hayuko. Hmm? Sisemi ni wewe, lakini kuna wale hufanya hivyo. Hmm?
Mama
Peana simu ya wenyewe, mpe simu yake.
Ngoja mam, ngoja mam, ngoja mam.
Mpe simu yake. Mpe simu yake. Ni nini?
Nini mnaficha kati yangu na my wife?
Kwani si hatuwezi kuwa na siri mimi na msichana wangu?
What is this secret?
Peana simu ya wenyewe na mtoke muende.
Wakateremka hapo chini akamwambia
Kamerema umemavie. Eh?
ukiendelea hivi ujue nitamwambia everything kuhusu Mwangi.
Ha?
Keep on kunisumbua sumbua. Unafaa nikiingia kwa hiyo nyumba unani.
Mwangi mgani? Huyu mtoto ama?
Yeah.
Si ndio, si ni mtoto wako? Kwani kuna mtoto mwingine hapa isipokuwa Mwangi?
Secret kuhusu Mwangi ni secret gani Mwangi ako nayo?
Sasa wewe Mama Mwangi, hata hujaulizwa, Baba Mwangi hajakuuliza kama huyo ni mtoto wake. Aliuliza tu ni secret gani ambao iko kati ya nyinyi na mtoto wangu Mwangi. Wewe usharuka, yaani ukitaka kujua mtu anadanganya, si ni mtoto wako? Nani amekuuliza ni wa nani? Hmm? Mama Mwangi, yaani umejifunga tu kabla hata Papa Mwangi hajasema chochote, ushajifunga. Papa Mwangi hakuuliza huyo mtoto ni wa nani at that time. Wewe ushasema. Si ni wako. Ukitaka tu kujua ya kwamba huyo mtoto sio wako, acha niwaambie wanaume, ni mitingi yangu na hao wanaume. Pipi mwenye anakuambia kila wakati huyu mtoto ni wako, si uone vile anakufanana, hata nini nakufanana, ujue huyo mtoto sio.
Ni secret gani inaweza kuwa ya Mwangi?
Ni secret gani Mwangi ako nayo?
Ni secret gani inaweza kuwa?
Akamwambia despite the fact that nakuachilianga unafanya kila kitu unafanya, it's because mimi sitaki kukaa ushago.
Isinegoma nako. Peana simu ya wenyewe.
Ngoja madam, madam.
Ngoja mam.
Peana simu ya wenyewe.
Ngoja.
Tokeni muende.
Hapana.
Sasa
Toka uende.
Hapana.
shida iko wapi?
Toka uende.
Ni siri gani hiyo mnaongelea na mtoto?
Toka uende.
Ni siri gani hiyo mnaongelea na my wife?
Siri gani? Kwani she's my daughter. Siwezi weka secret naye.
Mom, yes, and I respect you, mom, and I respect you.
Eh.
But ni siri gani katika yangu na mtoto wangu?
Hakuna siri iko.
My wife.
Hakuna siri iko.
Mama Mwangi. Mwangi ni wangu.
Mwangi ni wako, kwani ni wa nani mwingine?
Na ni siri gani mnaongelea na mom?
Kwani hapa kuna ball?
Tafadhali madam.
Leta hiyo simu.
Sipeani simu.
Hebu kaa chini.
Mkapaka nijue.
Hapana, mtoke ni watu wa kamera, mtoke muende.
Nimesema siongei na wao tena, watoke.
Sasa sisi
Mtoke muende.
unajua mama, wewe hufai kuongea hii maneno yote.
Hapana. Nyinyi ndio mmetupata huku, si ndio?
So tumeona mko na mashida na wewe mna.
Ni nyinyi mmetupata huku, si ndio?
Ni nini unaficha kwa huyu mtoto wako?
Tokeni muende, hakuna kitu naficha.
Mbona unatetea huyu mtoto wako?
Namtetea kwa sababu ni mtoto wangu.
Ni
Na mbona
Nimesema
kweli sikatai ni mtoto,
Venye wewe
watoke waende.
lakini mbona mnaficha?
unaweza tetea Mwangi, venye unaweza tetea Mwangi ndivyo namtetea.
Nini mnaficha kwa hizi? Namtetea sababu nini mnaongelea kwanza kuhusu Mwangi? Mwangi amefanya nini?
Tokeni muende.
Hakuna kitu
Mwangi amefanya
Toka, hakuna kitu
amefanya, Mwangi
nini?
tunaongea.
Ni secret gani mama anasema ati
ni wako na hakuna kitu amefanya.
Hakuna kitu
akizidi kukupush?
Hakuna, hakuna.
tunaongea.
Kumbe mpaka mama ndiye anakupea ruhusa ya kwenda nje.
Hakuna kitu tunaongea.
mom, you keep on, no.
Ameanguka. Na mbona hamkuniambia Mwangi alikuwa ameanguka?
Sikiza Baba Mwangi, mom, you keep on blackmailing me all the time. I try to tell you uende nyumbani. Mbona usikii kila wakati? Hebu ona mzee kule nyumbani anashinda akiteta kila siku akisema umekuja Nairobi ukaa huku na unasumbua watoto, lakini you still busy na utaki, you are still busy here na utaki kurudi nyumbani. Why?
Mama hataki kurudi nyumbani. Mama amepata kamutu na yeye pia ako peace. Si umesikia anasema she's happy where she is. Eh? Sasa takuacha ka happy kama hana mtu wa kumwambiako nakupenda, unajua we ni mrembo. Yes, hiyo ndio inafanyanga wanawake sisi tunakuwa happy. Na kama amepatako kamutu huku Nairobi kenye kanamfanyia hao wote hiyo yote, bas ako happy.
Ndio sababu hataki kurudi. Akirudi atapatacha aka kamse kingine kakumwambia you are beautiful, yet the other man wasn't saying that.
Narudi niende wapi?
Ukamwambia ukamwambia mimi siko tayari
Kwa dad.
Anaweza kaa peke yake.
ambia mimi siko tayari kulima, nimechoka na nataka kukua uhuru, na wacha kushinda ukinitumia tumia tu message hapa, ujue na kungojea kwa nyumba. Leo sipiki, usipoharakisha kuja kupika.
Eh? Hapiki? Ilikuwa saa ngapi?
Ilikuwa saa 4.
Saa 4 ya usiku.
Kaambia leo sipiki, usipoharakisha kuja kwa nyumba nitaiongezea na hiyo kitu unafanya saa hii. Still najua mahali huko na najua mwenye uko na yeye saa hii.
Eh? Hey. This is a different day with the Martin that you say that you went to meet Martin.
Ehe.
Nini naendelea?
Yaani mama ameshikwa mpaka akasema, yaani umesikia hapo hivyo vile amesema, mtu ameshikwa na bumbu, asema he, hapa si tumeshikwa. Kwani ni nini nilikuwa nimesema ya kwanza? Yaani hakumbuki.
Hakuna kitu inaendelea na hakuna kitu tunasema.
Nimesema siongei tena mbele ya kamera.
Kamera zote zitoke.
Nimesema sitaongea mbele ya watu. Watoke kwa nyumba tubaki tukiongelea.
Kamera wakitoka,
Nimesema siongei kitu.
kamera wakitoka, naye mom, kind with all due respect.
Hakuna kwenye naenda.
Haendi mahali. Hakuna mahali
Uenda mbali.
Hakuna kwenye naenda.
anaenda.
Hata unibebe uniweke wapi?
Na nimesema hatuongei tena hawa watu wakiwa hapa.
Hakuna penye naenda.
Waambie watoke ndio
Na penye
Niko hapa.
tutaongelelea
unaenda, kwani hapa ni kwako eh? Ona sasa vile unajiaibisha, hmm? Sisi kwa Waluhya tunakuanga mother in law, hata ufai kusonga karibu na your son in law. Ona vile huyu mama amesonga karibu na son in law, hata karibu papa fololo ya son in law na papa fololo ya mama ya mother in law ikutane. Hiyo ni aibu gani? Hiyo lazima kusisi Waluhya utaenda ulete mbuzi, ulete kuku, mchinje watu wakule na mkae mbali mbali, papa fololo zenu sasa zisiwahi kutana, huyo mama aende.
hiyo story. Kama unataka tusolve mambo ya nyumba yetu, watoke waende. Hatuongei tena hizi kamera zikiwa na ziondolewe hapa mbele yangu.
Basi. Na hakuna kwenye naenda.
Yaani mimi nimekuwa nikifanya kazi usiku na mchana ndio tukae maisha poa. Haya ndio mnanifanyia usiku mam, saa 4 usiku alikuwa wapi?
Unafanya nini?
Nimesema watu wa kamera watoke.
Kamera ziende.
Hatutaongea tena wakiwa.
Kwani kamera zinafanya nini?
Ai.
Mnaweza kusema naleta hizo za family kwa kamera. Kama hangekuja ningejua mambo yote.
It shows you are not a man enough.
Saa 4 ya usiku.
Excuse me? Even mother-in-law, you have the guts to tell your son-in-law that he's not man enough. Ulimjaribu lini? Ulimjaribu siku gani? Ndio ukajua he's not man enough. Eh? Hiyo tu peke yake inaleta mbuzi. Ulijaribu ya son-in-law siku gani ndio ukajua huyu ni mpungufu, he's not man enough. Hmm? Siku ile nakumbuka Lucy Kibaki, wale watu walikuwa wanasema ati Lucy Kibaki awachane na mzee asikuwe president, sasa amechoka. Lucy Kibaki alisema nini? Mkitaka kujua ya kwamba huyu ako na nguvu, ulizeni mimi. Yes, yeye ndiye anajua kama huyo mwanamume is man enough or not. Wewe umejuaje ya kwamba your son in law is not man enough? This woman
Kama babako mwenyewe amekataa kukuja, ni watu gani tutakuja?
Anakuja kufanya nini? Anakuja kufanya nini mbele yangu?
Anakuja kufanya nini? Anakaanga huku?
anakuja kufanya nini? Anakaanga huku.
Leo muanike.
Wakati niliambia dad I want us to talk together with the mom, alisema ako happy wakati ako huko.
Umuitie kamera. Eti and it's okay, I'm okay. Kama ako happy it's okay, akae na happiness yake huko.
Me, I'm not okay. I'm not okay with that.
Mwangi, I support you 100%. You are not okay with your mother-in-law staying there for almost 2 years. Hiyo haileti shangwe. Kwanza mimi kama bwana yangu angeleta mama yake kukaa ati anakaa na mimi, kama ni siku mingi, miezi 2, hiyo nitavumilia, na pengine maybe huyo mama atakuwa ni mgonjwa. Lakini ati mwaka, akialai utakuja upate virago za mama yako huko nje na mama yako huko nje ya gate. Mimi nitakaaje tu na mother in law ati nakaa hapo na yeye mwaka mzima, ati nikipika chakula naangalia ni chakula gani nimepikia kijana yake. Ah, ah.
If my camera man is going out, kama watu wa kamera wanaenda nje, ma'am, with all due respect, naomba tu.
Ambia kamera zitoke.
Nimesema hakuna mahali anaenda.
Hakuna kwenye naenda.
Basi tokeni nyinyi wote muende.
Hakuna kwenye tunaenda, tunaenda wapi?
Tutoke tu na wewe.
Na simu ya wenyewe uache hapa.
Sawa.
Chukua hii simu. Hakuna kwenye hii simu inaenda. Peana simu ya wenyewe. Peana simu ya wenyewe.
Mpaka ile siku nitajua. Hii simu sijaienda through.
Peana simu ya wenyewe.
Mpaka ile siku nitajua what is going on. Ama wakati mtaniambia ni mtu gani alikuwa naye. Hivyo vile mnaongelelea usiku nini alikuwa anafanya.
Nimesema siongei na hawa watu wa kamera wakiwa.
Huwezi sema ni nani ulikuwa naye.
Siongei hawa watu wa kamera wakiwa.
Hatusemi. Na hata hakuna kitu tunaficha.
Kwa nini?
Kama haamini mtoto ni wake, sawa. Siwezi force.
Ni secret gani mtoto ni wangu? Nafaa kujua nini alifanya.
Mwangi hakuna shida yako na wewe umewahi angalia Mwangi ukaona anafanana na mtu mwingine ama anafanana na wewe?
Ni secret. Mama anasema I will tell your husband about the secret.
Mnasikia ile kitu nilikuwa nawaambia? Anaulizwa, su niambie ile secret ambayo ni Mwangi ni wangu, lakini niambie ile secret ambayo mko nayo. Asharuka. Mwangi kwani anafanana na nani? Si anafanana na wewe? Hii ni gani? Hata na wewe kweli Papa Mwangi, usipojua kwamba huyo Mwangi sio wako, utakuwa hata na wewe umepepewa akili.
Ni secret gani?
Na si amekwambia mtoto alianguka. Unataka kujua nini tena?
Secret. Mtoto kuanguka inafanya secret kwangu. Mtoto wangu inakuwa secret.
Inaweza kuwa
Inakuwa secret mimi kuambiwa mama about my
Utafanya.
simu mpaka
Hii
Simu yangu
nijue.
simu huendi nayo.
hauendi nayo.
Ah, ona, hey,
Unasikia? Hii simu huendi nayo.
Leta simu yangu.
ona, tafadhali.
Leta simu yangu. Hapana, aende na simu
Hii simu hauendi na hii
Ona.
yangu.
simu.
Lazima aende.
Au wewe wewe.
Nyinyi endeni. Endeni, alete simu yangu.
Madam.
Hebu alete simu yangu.
Peana simu ya wenyewe.
Toa simu yangu.
Simu sipeani
Peana simu.
Toa simu yangu.
mpaka nijue nini
Simu
Nimesema
inaendelea kwa hii simu.
utapeana.
utoe simu yangu.
Simu
Sipeani simu.
Na nyinyi endeni.
utapeana.
Mama, ni nini mama?
Tokeni. Nyinyi endeni.
Toka
Tunaenda.
Toa simu yangu.
Ni nini? Ni nini mama?
Leta hii simu.
Toa simu yangu.
Leta hii simu wewe.
Sasa mtapiga
Toa simu yangu. Nimesema utoe simu yangu.
Toa.
mtashirikiana na
Haya,
Toa simu
mtu
relax, relax, relax.
yangu. Toa simu yangu. Toa simu yangu.
Relax. Mama, relax mama.
Peana simu. Peana simu.
Toa simu yangu.
Tulia mama, tulia.
Hauendi na simu yangu mahali.
Ni sawa sasa na tulia.
Wewe na wewe mtu wa kamera toka hapa.
Tulieni.
Enda kabisa.
Tulieni, tulieni.
Sawa, tunaenda.
Mama tulieni. Mama wewe nakuheshimu sababu wewe ni mamangu.
Kama hamna kazi ya kufanya pia nyinyi mtoke na
Hakuna heshima iko hapa.
Nakuheshimu sababu ni
wao.
Hakuna
mama.
Sasa simwache kunishika.
heshima.
Toa, chukua hawa watu wako wa
Mama,
Peana simu
kamera
unanishika hivi
wenyewe.
muende na wao.
shwari?
Simwache kunishika.
Peana
Hakuna kitu mnafanya hapa.
Unanishika hivi shwari mama?
Hebu endeni.
Sawa, sio unashika
Peana simu ya wenyewe.
Endeni, wewe toka
madam.
Unanishika hivi mama?
huko unachukua makamera za hebu toka uende.
Shwari.
Peana simu ya wenyewe
Sawa.
Unanishika hivi shwari mama?
utoke.
Nimesema unipe simu yangu, hautoki kwa ile mlango na simu yangu.
Peana simu ya wenyewe.
Leta simu yangu.
Mpaka mniambie nini inaendelea.
Ona.
Nimesema uchukue watu wako wa kamera
Nataka kujua kila kitu kuhusu
Enda
muende.
Mwangi.
kabisa.
Nimesema uchukue watu
Sawa, mwachilieni
Enda kabisa.
wako wa kamera uende.
basi, mwachilieni basi twende.
Hapana.
Ah,
No,
Hebu endeni,
hatuachiliani.
ametuita hapa.
hebu endeni.
Peana simu.
Hakuna nini.
Hapana, endeni, hebu chukua watu wenu wa
Ah ah. Endeni kabisa.
Hebu tulia.
kamera muende.
Ah, hebu endeni.
Hapana, leta simu yangu.
Sawa.
Endeni, enda kabisa.
Simu sipia.
Leta simu yangu.
Enda.
Acha kunisumbua.
Ah.
Leta simu yangu.
Abomination. Abomination on our land. Abomination in this tribe. Which tribe do you come from, mami? Utachukuaje your mama fororo? Ikutane kabisa vile mi naona hapa hivi imekutana na ya son in law imekutana kabisa. Hata uona aibu. Alafu na slap your son in law kwa nyumba yake. Yani someone comes in my house and starts slapping me. And that person expect me to go out and work and bring food in that house and for her to eat. I swear I won't do that. Baba Mwangi, hapa itabidi uamke darasa.
Ona, hebu.
Peana simu ya wenyewe.
Ah ah.
Peana simu ya wenyewe.
Wacha nini?
Alete simu yangu.
Peana simu ya wenyewe.
Yaani mama nini unagonga?
Alete simu yangu.
Ni mimi unagonga?
Simu yangu.
Twende.
Atoki hapa kama hajapeana simu.
Ah ah.
Ekelea simu hapa.
Anipatie simu yangu.
Simu sipeani. Mpaka
Pelekeni hizi vitu
Sawa,
nijue,
zenu na huko.
sawa,
Nimesema muende.
mpaka nijue.
Wewe toka uende.
sawa.
Unachukua
Mpaka nijue.
Pita Joshua, pita.
kamera nini hapo? Nini unachukua hapo? Una rekodi nini?
Sawa.
Peana simu.
Sawa, sawa. Pita, pita. Pita tena.
Peana simu.
Simu sipeani.
Simu yangu utoki nayo.
Hauendi nayo.
Simu nayo sipeani.
Na mimi nimesema simu yangu utoki nayo.
Pita.
Simu yangu utoki nayo. Simu yangu utoki nayo. Nipatie simu yangu.
Yaani mama ni mimi nimegonga hivyo.
Ni wewe umemgonga mara ngapi?
Kwani nini mmekuwa mkificha na huyu? Mimi
Hakuna.
Nimesema unipatie simu yangu.
nataka kujua nini mmekuwa mkificha, nini Mwangi amefanya?
Hakuna. Hakuna.
Ndio nigonge hiyo.
Mwangi ni kuanguka alianguka na uwezi uliza
Nimesema wewe uende, sijui una rekodi nini. Hebu tokeni
Alianguka na mnanificha.
maswali.
muende.
Sawa, pita, pita, pita tena.
Hapana. Alete simu yangu.
Ah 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 ah
Hapana,
Peana simu ya wenyewe.
ah.
alete simu, alete simu.
Ruto, khurerekho musaada mwana wanje khuonjelasa matsi khufwa. Mana khandi okhwishiliakho busia bwa mandasi nende tsichapati. A mwana wanje kholakho keshisa.